Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Vanessa Mdee. Vanessa Mdee bana, kumbe ni rafiki yake na Zari the Boss Lady. Mimi kwa sijui kiukweli, ila tu ndo nimeona Zari the Boss Lady ameweza kwenda kucomment kwa mwanadada Vanessa Mdee na akimshangaa akisema kwamba naona sasa hivi umeamua kutuficha kwa sababu kuna watu wengi wanasema kwamba mwanadada Vanessa Mdee ni mjamzito. Mwanadada Vanessa Mdee ana mimba na lakini yeye hataki kuonyesha kama kweli ni mjamzito. Watu waweza kusema kipindi cha nyuma waweza kuzusha kwamba kaishajifungua, lakini ulikuwa ni uongo. Watu wasema kwamba ni mjamzito kwa sababu pua yake imebadilika. Ni wale watu ambao wanatazama ile mabadiliko ya mwili. Wakishaona mtu mjamzito ana mabadiliko anakuwa hana haya, akiwa hana mimba anakuwa hivi hivi. Sasa hivi wanakuwa wanasema Vanessa Mdee anakuwa na ficha hata picha za kupiga full, anakuwa na ficha, anakuwa anapiga picha za nusu nusu, yani anaonyesha tu uso wake nini, lakini tumbo mara miguuni kwa huwezi kuona kwa sababu anahofia mkishajua kwamba ni mjamzito inakuwa sio kesi. Lakini Zari the Boss Lady kaza kushtukia mchezo na kusema kwamba wewe hapana, kuna kitu ambacho kinaendelea, sema tu naamua kutuficha na Mungu anakuona wewe, endelea kutuficha tu. Ni ukweli ni kwamba wewe mwanadada una mimba. Sasa Vanessa aliweza kuposti picha ambayo yuko pamoja na mpenzi wake kwenye gari, yeye na Rotimi. Na hapa mtu wa kwanza kabisa comment alikuwa ni Zari the Boss Lady, akaja kusema kwamba alikaja mwanadada baada ya kuona Zari, huyu Vanessa Mdee akaposti picha hiyo na mume wake, Zari the Boss Lady akaja comment na kusema kwamba Vanessa, haya bana, Mungu anakuona. Kwa hiyo sasa hivi umeamua kutumia njia ya kupiga picha za zile fupi fupi, yani zisizokuwa na full, yani sio picha full, manake anapiga kama vile passport, lakini ili tusije kujua kama ni mjamzito. Lakini Zari the Boss Lady anasema kwamba Mungu anakuona unavyotufanyia sisi, tumeshajua kwamba ni mjamzito, kama kina Juma Lokole alivyosema, na watu wengi wadai kwamba huyu mdada sasa hivi ni mjamzito. Kwa hiyo Zari the Boss Lady amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wameweza kujua swala kwamba huyu mtu ni mjamzito, Vanessa Mdee ni mjamzito. Bado kusema hivyo Zari the Boss Lady, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi hapa, replies zimekuwa ni nyingi baada ya kuonekana Zari anakuja comment kwa Vanessa Mdee akasema hey, kumbe Zari na Vanessa wanafahamiana. Yeah, of course, kwa sababu Vanessa ni msanii mkubwa, ana jina kubwa, kwa hiyo Zari the Boss Lady lazima atakuwa anamfahamu. Pia Zari the Boss Lady ana jina kubwa, kwa hiyo hata Vanessa pia atakuwa anamfahamu Zari the Boss Lady kiundani, unajua zile. Sasa baada ya kusema hivyo, Zari the Boss Lady kuja comment kwa mwanadada Vanessa na kusema kwamba Vanessa, Mungu anakuona. Akasema haya bana. Huyo akaja kusema kwamba Zari the Boss Lady, acha shobo na dada zetu wa kibongo, usitushobokee kabisa. Nasema kwamba Zari the Boss Lady, me too babe. Wasema kwamba Zari aje mama Tifa jamani, kumbe na huku nafikaga. Wasema kwamba huyu hapa, huyu alikuja kusema kwamba acha shobo na dada zetu wa kibongo. Huyu akaja akajibu akasema kwamba wewe ndio mwenye shobo, mwenye account za watu, punguza makasiriko, kunywa maji kidogo itakusaidia. Huyu anasema kwamba mbona unajipa kazi za uchawa kwa mtu ambaye sio mtizi mwenzio. Huyu anasema kwamba Zari the Boss, huyo ni mama kijacho Vanessa wetu, naomba umwache. Wanasema kwamba anywe maji kidogo angalau apate choo laini, maana ana makasiriko ya bure. Wanasema kwamba Zari the Boss, wewe dada please focus on yourself please. Wanasema kwamba mi sio chawa, haitokaa itokee dada, lakini wewe na chuki zako binafsi ndio zinakuhangaisha, unaleta uchawa kwenye peji za watu, yanakuhusu nini? Mwacha kielele wewe. Unasema kwamba Zari the Boss tunakupenda sana, kumbe unampenda mpaka Vanessa. Hongera sana kwako dada Mama T. Unasema kwamba Zari the Boss anamchukia Zari hata kwenye familia yake anaongoza kwa matatizo, kwa sababu Zari the Boss ni mwanamke ambaye hana chuki, hana choyo na mtu wala bifu na mtu yeyote. Unasema kwamba sasa wewe mwa fulani Zari kamtagi Vanessa, wewe uko busy na love love ya nini? Unasema kwamba naona watu wanabishana. Unasema kwamba Zari the Boss, kweli Mungu anamuona cute sana huyu. Unasema kwamba Zari the Boss tunakupenda, wewe ni mtu ambaye unajielewa na hutaki kuimbishwa maneno ya watu. Unasema kwamba Zari the Boss, ndo maana anawachambaga hata hamjui kuongelea nini, mwajitoa ufahamu. Zari hamjui wamekutana vipi na Vanessa, na mkuja comment, lakini nyie mnaleta shobo. Hebu acheni hizo, sio poa.
Unasema kwamba Mama T tupe ubuyu jamani, nini kinachoendelea wewe na Vanessa Mdee? Unasema kwamba atakuwa hana kazi za kufanya wakiwa wanajibizana. Huyu anasema kwamba Zari the Boss tunakupenda sana, wewe ni mwanamke ambaye unajielewa sana. Anasema kwamba Zari the Boss, bibi wacha shobo kwa Vanessa. Unasema kwamba Zari, Kiswahili kimenyoka, nani amekuandikia? Tujuane, au akaunti yako imehakiwa? Unasema kwamba Zari the Boss Lady, kweli unamuona ila pingu kwa Jux tu. Sijui ana maana gani. Unasema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anajielewa sana. Hajawahi kuwa na ushikaji na watu ambao ni wakipuuzi. Vanessa ni mwanamke ambaye hana skendo, katulia, ndio maana Zari the Boss Lady ni rafiki yake. Kwa hiyo ukimwona Zari kwa sehemu fulani basi ujue huyo mwanamke aliye naye ni mshikaji wake na wanapendana kiukweli. Hizo ni comments za mashabiki wa Zari. Wanasema kwamba Zari hajawahi kuwa na mtu ambaye ana skendo mbaya, ana tabia mbaya, anasifika kwa vitu ambavyo sio vizuri. Na Zari anasema kwamba Zari ukimwona yuko sehemu basi ujue yule mtu ambaye Zari yupo anaonekana ni mtu sahihi kwake, ni mtu ambaye ana future maisha. Ukiangalia kwa kweli Vanessa Mdee ni kimdada fulani ambacho hakina skendo mbaya, hakina skendo chafu, hakina vitu ambavyo tukasema kwamba ni vibaya kwa Vanessa, havifai kabisa hata kusikilizwa. Vanessa yuko vizuri, by the way, yuko vizuri sana. Huyu akaja kusema kwamba familia ya dada shemeji ambaye harambi midomo. Huyu anasema kwamba wangapi tumemisi Vanessa jamani, tujuane. Unasema kwamba couple inayo inspire watu wengi sana, imetulia na wala haina maskendo. Unasema kwamba dada mwenye mapenzi wake, mwenye mpenzi wake peke yake. Hongera sana dada Vanessa kwa kutupiga gap kama hilo. Huyu anasema kwamba Vanessa we ni kiboko na ni mzuri, mbona kichwa chako, mbona bichwa lako limekuwa kama kubwa hivi? Kuna nini kwani? Unasema kwamba beautiful people, Vanessa Mdee. Unasema kwamba jamani Vanessa wetu ni wa moto. Unasema kwamba Vanessa jamani, lini urudi Tanzania? Tumeshakumisi, njoo basi hata tusalimie, sisi tuko tayari kukupokea airport. Mashabiki wanakuambia wapo tayari kumpokea airport mwanadada Vanessa Mdee. Unasema kwamba my sister, tunakupenda sana Vanessa wetu. Unasema kwamba that is Boss Lady, naona umeamua kurudi mpaka huku kwa Vanessa, unatafuta connection nini? Unatafuta connection ya kufanya kwenda Marekani au? Unasema kwamba wao mnapendeza sana jamani, aisee mimi napenda kuwaona mlivyo. Unasema kwamba mbona Vanessa kazeeka ghafla jamani, au ni mjamzito? Yap, kama wanavyosema watu wengi kwamba Vanessa Mdee ni mjamzito. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtaka na mtapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.